Naitwa Victoria Malia na tokea soko la bidhaa Tanzania na ni afisa biashara. Leo tumefanya mnada katika chama cha RUNALI wilaya ya Nachingwea. Mzigo ulioenda sokoni leo ni tani 2500 na tumefanikiwa kuuza korosho za leo kwa bei ya juu ya shilingi 2510 na bei ya chini ya shilingi 2310. Kwa kweli wakulima wamekubali kuuza kwa bei hiyo na korosho zote zimeuzwa. Tunawashukuru wakulima kwa kuendelea kutupokea sisi kama soko la bidhaa, kuendelea kukubali bei zinazopatikana. TMX ni mfumo ambao tunafanya minada kwa njia ya electronics na ni minada inayofanyika kwa uwazi. Wakulima wanafanikiwa kuona bei zinazopatikana kwa siku hiyo ya leo na wanafanya maamuzi kwa bei walizoziona. Ni wa uwazi na umeleta mafanikio makubwa kwa sababu bei zinaonekana. Kutokana na uwazi wa bei, kusema ukweli umesababisha bei zimekuwa za uwazi kwa sababu wanunuzi walioko nje ya nchi wanaweza kufanya minada popote pale walipo. Kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu mfumo huu wa TMX uendelee kutumika kwa ajili ya minada ya mazao ya korosho, na ni mategemeo yetu kwamba minada hii itaendelea na mfumo huu utaendelea kwa mazao mengine yoyote yanayokuja mbele.
Kwa majina naitwa Jordan Membe, mkulima wa korosho kutoka kijiji cha Nangwa ya Matangini. Leo tumekuja kwenye mnada wetu wa 9 kwenye chama kikuu cha ushirika RUNALI. Tulikopo na loti 17, lakini wakulima tumekubali kuuza korosho zetu kwa bei ya juu shilingi 2510 na kwa bei ya chini shilingi 2310, lakini mpaka sasa hivi maana yake hali ya minada inaendelea, bado minada michache, na huku sasa tunakwenda mwishoni kwa maana ya mvua za masika zimeanza, lakini bado korosho mashambani zipo. Sasa ni waombe wakulima wenzangu kwamba sasa hivi tunakwenda mwishoni, lakini pia mvua zimeanza. Sasa korosho tunavyoenda kokota mashambani mwetu, basi tujitahidi kwamba tuokote na tuzianike ili kwamba tupunguze hali ya unyevu, kwa sababu unyevu uko mwingi sana, maana yake kwamba korosho zetu maana yake zitapoteza soko na ubora wake. Kwa hiyo naomba sana wakulima wenzangu kwamba tutambue tunakwenda kwenye dakika za mwisho, lakini tuhakikishe ubora wetu unabakia pale pale, kwa sababu mpaka leo hii kwenye minada 9 bado chama kikuu cha ushirika RUNALI na sisi wakulima ambao tunahudumiwa na RUNALI bado tunauza katika bei mzuri mno ukilinganisha na maeneo ya wenzetu. Kwa hiyo mpaka sasa maana yake nazidi kuwasisitiza wakulima wenzangu kwamba tunakwenda mwishoni, lakini pili tunakwenda mwishoni, lakini Januari pia kwamba shule zinafunguliwa. Tuhakikishe tunatunza fedha hususan sasa hivi kwa sababu shule zimeshafungwa na Januari watoto wengine inabidi waanze darasa la kwanza, wengine sekondari na kadhalika. Tujitahidi wazazi wenzangu, wakulima wenzangu, fedha hizi ambazo tumezipata mwakani kusiwe na visingizio vyovyote vile kuhusiana na watoto kushindwa kwenda shuleni, kwa sababu bado serikali imetupa bei nzuri mpaka sasa hivi. Mfumo wa TMS kwa sisi kama wakulima toka umeanza kwenye msimu wa ufuta, mbaazi na mpaka sasa hivi msimu wa korosho, sisi kama wakulima wa korosho maana tumeupokea vizuri, kwa sababu serikali imetuletea mfumo ambao kwamba kimsingi unaonekana mfumo wa wazi zaidi, na sisi wakulima mpaka leo kuanzia kama nilivyozungumza kwenye ufuta, mbaazi na sasa hivi korosho, huu mfumo unafanya vizuri sana. Na ndio maana tunaona moja kwa moja kwamba kabla kwanza ya mnada kuanza, watu kutoka TMS wanatoa elimu kwa wakulima kwamba huu ni mfumo mpya, wanaanza kutuelimisha kwamba mfumo huu maana yake tunauza kwa kuvunja vunja nani, yani kuna loti. Kwa hiyo zile loti ni kitu ambacho kimevunjwa vunjwa kwenye maghala makuu. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba mnada huu kuna loti 20, kwenye loti 20 hapa ndo hizi loti, hapa ndo mnunuzi na nani, kwa hii bei kubwa, hii bei ndio. Kwa hiyo tunaona moja kwa moja ule ushindani ambao unaonekana kupitia katika huu mfumo mzima wa TMS. Serikali ya awamu ya sita, kwanza sisi wakulima wa korosho tunampongeza sana, na kwa maana tokea msimu huu umeanza kwa mara ya kwanza wakulima wa korosho tunapokea dawa kwanza kwa wakati, lakini pili kwamba tumepata mpaka ile salfa ya mtende ya Uarabuni, salfa bora kabisa kwa wakulima wa korosho kwa mara ya kwanza serikali ya awamu ya sita. Lakini pia kipekee tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, aendelee na hali hii. Lakini pia tushukuru pia na watu wote ambao wanahusika na tasnia ya korosho, kwa maana kwamba bodi ya korosho nao muda mwingine wakulima tunapenda kuwasa, lakini wao ndio wamewezesha sisi mwaka huu wakishirikiana na serikali kutupa mpaka salfa ile ya Uarabuni Palm Brand maarufu chapa mtende. Kwa hiyo niendelee kumuomba serikali pia na msimu unaokuja 2025 2026 basi wazidi kutetea pembejeo kwa wakati, lakini pia Hii hali izidi kuwa endelevu kwa wakulima.
Majina yangu Fatuma Abdalla Umbili, ni mzaliwa wa Nachingwea, mkulia wa Nachingwea na ni mkulima pia. Kuna programu moja ambayo mimi naifurahia sana na ninaomba hii ipae zaidi na zaidi, Mama Samia na Kilimo. Hii programu ya Mama Samia na Kilimo, kitu ambacho kinanifurahisha kwanza, pembejeo. Pembejeo wakulima tumepata bure. Hii kupata kwa pembejeo bure imekwenda kutupunguzia na kuwapunguzia wakulima makali ya gharama za kilimo. Pale zimepatikana salfa aina mbalimbali, dawa za wadudu na wakulima. Kwa mfano kama mimi sijaongeza dawa yoyote shambani kwangu ya kununua dukani. Dawa nimezitumia za Mama Samia zile zile mpaka shamba langu linamalizika. Nimeokota korosho, nimeuza. Gharama niliyoifanya mimi ni ya mpuliziaji kupalilia shamba. Ombi langu katika programu hii ya Mama Samia na Kilimo, shukrani zangu za dhati zimwendee Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye anatujali wakulima, anawajali wananchi wake, anawajali wanyonge. Naomba katika hili azidi kufikiria na kuboresha zaidi, tuweze kunufaika zaidi wakulima. Lakini pia kuna jambo lingine, mfumo huu wa mauzo ya korosho kwa mtandao huu umefurahisha sana, kwa sababu haya yote ni matunda ambayo yametokana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Yapo mambo mawili. Kuna huu mfumo wa uuzaji wa korosho wa kisasa, lakini pia upimaji wa korosho kwa kapani za kisasa. Haya mambo mawili, ukipima korosho pale zinaonekana kilo 3 zako, kama kuna pointi imezidi inaonekana pale. Wakati muda huo wa nyuma ilikuwa huoni kama kuna pointi imezidi pale, kwa mfano kilo 3.5, nusu ile haionekani. Siku hizi zinaonekana mpaka zile pointi. Lakini unakokwenda sokoni tena kwenye kuuza, unaona wafanyabiashara wale wanashindana bei, unaona kabisa pale hao wanashindana mpaka mmoja anashinda anachukua hizi, huyu ameshinda hizi, huyu ameshinda. Kwa hiyo na bei zake zinakuwa kubwa kwa manunuzi ya mtindo huu. Hamna kuchakatua, hamna nini, na uwazi kabisa.